Cha pili cha awamu ya tatu, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Channel 10, ninakukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Kama ilivyoada, kipindi hiki tunamulika shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa mpango, ziara za viongozi kutoka ngazi mbalimbali za uongozi pamoja na wadau wa maendeleo. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo tupo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo yalifanyika maonesho ya taasisi mbalimbali za kimuungano za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii yote ni katika shamrashamra za kusherehekea kutimiza miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ulipata wasaa wa kushiriki katika maonesho hayo kwa kuwa na banda lililokuwa na walengwa wa mpango kutoka pande zote mbili za muungano, yani Tanzania Bara na Zanzibar. Na katika kusherehekea muungano huo kwa mwaka huu wa 2024, maadhimisho hayo yalichagizwa na kauli mbiu isemayo tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Naam. Na sasa tuanze kipindi chetu kwa kuangalia mazuri yaliyojiri kwenye maonesho hayo. Hapa tunakutana na mkurugenzi wa miradi kutoka TASAF makao makuu, Bwana John Steven Elisha, ambaye anaeleza sababu za watumishi wa mfuko kuhudhuria kwenye maonesho hayo na kuelimisha wananchi jinsi Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF unavyotekeleza shughuli zake nchini, hasa katika kuimarisha muungano wa taifa letu. Mkurugenzi wa miradi anaanza kwa kuongelea shughuli zinazotekelezwa na mfuko.
TASAF ni mpango ambao unatekelezwa Tanzania bara na visiwani, na kwa sasa tuko katika awamu ya pili ya mpango wa kunusuru kaya za walengwa, na mpango huu unatekelezwa katika maeneo ya utekelezaji 186 ambazo ni halmashauri zote Tanzania bara na visiwani. Na kazi kubwa za TASAF ziko katika maeneo ya uhaulishaji wa ruzuku ya walengwa, ajira za muda, miundombinu, kuimarisha idara ambazo tunashirikiana nazo, lakini pamoja na kukuza uchumi wa kaya ambao unahusisha katika vikundi vya kuweka na kukopeshana. Na katika Tanzania bara na visiwani jumla tuna vikundi wastani wa 56,000 vilivyoundwa, ambavyo katika hivyo 49,000 vimeingizwa kwenye mfumo, kwa maana kwamba hivyo 49,000 ni vile ambazo ukitaka kupata taarifa yote unaipata kwenye mfumo, na hivyo vilivyobaki vichache, hivyo vilivyoingizwa ni asilimia 88, hivyo baki vichache viko katika taratibu za kuingizwa. Na mpaka sasa katika hivyo vikundi 56,000 tuna wanachama wastani wa 778,000, 778,000, na kati ya hao wanaume ni 115,000, wanawake ni 663,000. Na hivi vikundi vinafanya kazi kubwa katika maeneo mawili. Kwanza ni katika kuviunda vikundi na kuvijengea uwezo, lakini pamoja na hayo kuna vikundi ambavyo vina wanachama ambao wanafanya vizuri wanapewa ruzuku. Na kama nilivyosema, TASAF inashiriki katika haya maonyesho ya miaka 60 ya Muungano ambayo kauli yake kuu mbiu ni tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa. Na kwa sababu inafanya kazi katika sehemu zote za Muungano, tukaona kwamba tuwakilishwe, na hapa tumewakilishwa na vikundi kutoka Tanzania bara katika haya maonyesho, Tanzania visiwani vikiweko kutoka Pemba na vile vile kutoka Unguja. Na labda tu niseme wiki iliyopita nilikuwa Unguja, nilikuwa Pemba, ambako ukiangalia kwa Unguja na Pemba jumla kuna vikundi 3221 ambavyo vina wastani wa wanachama 45,000, na kati ya hawa 43,000 ni wanawake na 2,000 ni wanaume. Na katika hivyo vikundi vimeweza kufanya Kuweza kupata kuweka akiba ya wastani wa shilingi bilioni 1.6, na kati ya hizo wameweza kukopeshana milioni 375, na hizo fedha zimekopeshwa kwa wanachama jumla ya 20,000. Ukijumlisha kwa Tanzania bara na visiwani kote, jumla ya akiba ambayo imewekwa na hivi vikundi ni wastani wa bilioni 7.9, na kati ya hizo bilioni 3.1 wanachama wameweza kukopeshana na marejesho yanakwenda vizuri.
Je, ni kwa namna gani wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa wameweza kufikia mafanikio kupitia vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana? Bwana John Steven Elisha anaendelea.
Lakini kama nilivyosema, huu mpango katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hiyo kuimarisha, kuunda vikundi na kuvijengea uwezo ili viweze kujitegemea. Lakini sehemu ya pili kuna kitu kinaitwa ruzuku ya uzalishaji. Ruzuku ya uzalishaji ni eneo jipya ambalo TASAF imelianza katika awamu hii ya pili ya mpango wa kunusuru kaya za walengwa, na hiyo ni kwamba wale wanachama ambao wanafanya vizuri kwenye hivyo vikundi wanapewa fedha kiasi ya wastani wa shilingi 350,000, ambazo sasa hizo pesa zinakwenda kutumika kwa ajili ya kuimarisha biashara ambazo wameshakwisha zianza. Na mpaka sasa watu hizo ruzuku zimetolewa kwa halmashauri kwa maeneo ya utekelezaji 35 na maeneo 18 ndio tuko katika mchakato wa kuyatekeleza sasa hizi. Katika hayo maeneo ya utekelezaji 35 watu wameweza kupewa wastani wa shilingi bilioni 17.4, na katika hizo ukiangalia kwa kama nilivyosema, kwa sababu ni shughuli za muungano, ukiangalia kwa Unguja na Pemba peke yake wamekopeshwa wastani ya hela ambayo imetoka kule ni wastani wa shilingi bilioni 9, na kati ya hizo kaya zilizopewa ni 23,399. Na ukilinganisha, ukiangalia upande wa Unguja na Pemba jumla na iliyoko bara, namba karibu zinakaribiana, kwa sababu ukiangalia katika hiyo 23 ukitoa kwenye 51 unaona wastani unakwenda kama sawa sawa. Kwa kifupi niseme hii shughuli za ukuzaji wa uchumi wa kaya zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo tumeona hapa walengwa wetu ambao wanaonyesha bidhaa mbalimbali, na maeneo makubwa mawili ambao walengwa wetu wanashiriki ni shughuli za kilimo na shughuli za kibiashara. Utaona kuna bidhaa mbalimbali zinaonyeshwa hapa, chakula, vitu vya matumizi ya nyumbani, vitu kama kwa ajili ya kusafishia vyombo na hata mavazi vile vile. Hawa walengwa wameweza kuimarika kiasi kubwa kwenye uchumi na kuweza kusaidia familia zao, ikiwemo kuweza kusomesha watoto ambao wanawatunza, na baadhi yao wameweza kufanikiwa hata kujenga nyumba kutokana na mpango huu wa ukuzaji wa uchumi wa kaya. Kwa kifupi niseme ni haya ambayo nipenda niseme kuhusiana na mpango wa ukuzaji wa uchumi wa kaya za walengwa wa TASAF.
Bwana Steven anaendelea kudadavua jinsi utekelezaji wa mpango wa TASAF ulivyoweza kufikia vijiji, mitaa na shehia zote nchini na kuonesha sura ya mshikamano katika muungano wetu wa Tanzania.
Niseme kwa TASAF kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika miaka 60 ya Muungano, kwa sababu TASAF wakati inaanza mwaka 1999 ilikuwa inafanya kazi kwenye halmashauri 44, lakini ukiangalia kwa sasa tumeweza kufika nchi nzima, na ukijumlisha shehia, mitaa na vijiji viko wastani wa 17,000 na kitu, ambako TASAF kila sehemu hapo ipo, na walengwa ambao tumeweza kuwafikia mpaka sasa ni wastani wa kaya 1,360,000 na kitu. Na tunajisifu kama mpango wa kunusuru kaya za walengwa TASAF kwamba tumefanikiwa, kwa sababu katika hii awamu ya pili tu ambayo imeanza mwaka 2020 na tumeweza kuhaulisha kiasi cha wastani wa bilioni 800 na kitu kwenye ruzuku tu za ruzuku za uhaulishwaji ambazo zimeweza kuzifikia hizo kaya katika mizunguko 16. Na kama nilivyosema, huu ni mpango endelevu, utategemewa kuendelea. Kwa sasa awamu ya sasa tunategemea kuendelea mpaka mwisho wa mwakani, na baada ya hapo tutakuwa na awamu zingine ambazo zitaendelea kutekelezwa. Na wananchi kama nilivyosema wameimarika kiuchumi, wameweza kuwa na rasilimali nyumba, wameweza kuwa na mifugo, wameweza kuwa na vitu mbalimbali ambavyo imeweza kuboresha uchumi wa kaya hizo za walengwa. Kwa hiyo hii miaka 60 ya Muungano imekuwa ya mafanikio sana, ikiwemo pamoja na mpango huu wa kunusuru kaya za walengwa ambao TASAF inatekeleza.
Mkurugenzi pia hakusita kuongelea ngazi za uongozi katika Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF na kufafanua ni kwa namna gani viongozi hao hujengewa uwezo kwa kupata mafunzo ya namna mpango unavyotekelezwa.
TASAF kama mpango wa kutekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa inaimarisha muungano kwa kuhakikisha kwamba pande zote mbili za muungano zinajengewa uwezo. Tukianza kwenye ngazi ya juu kabisa pale tuna kamati ya usimamizi ya mradi ya TASAF ambayo ni kama bodi ya TASAF, inajumuisha wajumbe kutoka Tanzania bara na visiwani. Lakini pamoja na hayo vile vile tuna kamati ya ushauri ya kitaifa ambayo iko bara na visiwani, na kazi kubwa ni kujenga uwezo katika maeneo yote hayo mawili na kupitisha miradi. Pamoja na hayo tumeweza kutoa mafunzo mbalimbali katika ngazi mbalimbali, tukianzia ngazi za kitaifa, ngazi za mikoa, ngazi za halmashauri, ngazi za vijiji, ambayo pande zote za muungano watu wameweza kujengewa uwezo ili waweze kutekeleza mradi mpango wa kunusuru kaya za walengwa kikamilifu, na ndio maana umekuwa na mafanikio makubwa kiasi hicho. Na kama nilivyosema, shughuli mbalimbali za TASAF zimeonyeshwa katika kipindi hiki, na mimi binafsi niliweza kutembelea hata pale Pemba, sehemu inaitwa Wete, jimbo la Kojani, tukaweza kuzindua kituo cha afya, ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinagharimu milioni 478 na kiko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi ni kwamba uwepo wa TASAF na mpango huu umeweza kujenga uwezo wa pande zote mbili na kujengea uwezo taasisi mbalimbali ambazo ziko katika pande zote mbili za muungano. Na hii ndio maana inatupelekea kwamba tuone kwamba hii kauli mbiu kwamba tushikamane tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu iwe kweli ni kauli mbiu ambayo ni ya kweli inatekelezwa na imefanikiwa katika kiasi hicho.
Bwana John Steven ambaye ni mkurugenzi wa miradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF anatupa takwimu ya uwawilishwaji wa fedha kwa walengwa na idadi ya miradi iliyokwisha tekelezwa hadi hivi sasa kwa upande wa Tanzania na Zanzibar.
Kama nilivyosema kwamba mpaka sasa madirisha ya fedha ya uhaulishaji wa ruzuku ya walengwa yameshafanyika 16 pande zote mbili, na jumla kwa Tanzania bara na visiwani zimeshalipwa milioni 800 na kitu. Na pamoja na hayo, ukiangalia kwa Unguja peke yake, kwa Zanzibar na Pemba, katika hayo madirisha 16 katika hii awamu ya pili zimekwenda wastani wa shilingi bilioni 42. Lakini pamoja na hayo tunatekeleza vile vile miradi ya ajira za muda, na hii miradi ya ajira za muda inakwenda kwa mzunguko. Mzunguko wa sasa ambao tunao kwa Tanzania bara kuna miradi 10,420 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini pamoja na hayo kuna miradi ya miundombinu ambayo kwa awamu hii ya pili mpaka sasa kuna miradi zaidi ya 550 kwa Tanzania bara. Lakini ukiangalia kwa upande wa Pemba, wa Unguja na Pemba, kule kuna miradi, ukiangalia miradi ya ajira za muda kwa awamu hii mzunguko huu tuna miradi 700, miradi 702 kwa Unguja na Pemba. Lakini pamoja na hayo tuna miradi ya miundombinu, na katika awamu hii katika mwaka huu wa fedha kuna miradi 20 ambayo inatekelezwa, 9 inatekelezwa Unguja na 11 inatekelezwa bara.
Kwa usimamizi imara wa ofisi ya Rais Ikulu kwa Tanzania Bara na ofisi ya makamu wa pili wa Rais kwa upande wa Zanzibar, TASAF imeweza kufanikisha na kuimarisha muungano kwa ngazi zote za utawala. Mkurugenzi wa miradi Bwana John Steven anaendelea kufafanua zaidi.
TASAF kama TASAF iko chini ya ofisi ya Rais ambayo ndiyo inaangalia miradi kwa ngazi ya muungano. Lakini vile vile kwa Unguja na Pemba tuna ofisi ya pili, ofisi ya makamu wa pili wa Rais ambayo ndio inatekeleza kule, na kutoka pale ndio unakwenda mpaka ngazi za chini ambazo miradi hiyo inasimamiwa. Na kama nilivyokwisha sema mwanzoni ni kwamba katika hizo ngazi zote kumekuwa na ujengeaji uwezo wa wanaotekeleza miradi hii na wanayosimamia miradi hii.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa miradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF Bwana John Steven, ukafika wakati wa kuzungumza na walengwa walioshiriki maonesho hayo, wakieleza shughuli wanazofanya katika vikundi vyao pamoja na ushiriki wao katika maonesho kwa ujumla. Bi Mosi Salum Maalim ambaye ni mlengwa wa TASAF kutoka kikundi cha Raha Zetu chenye wanachama 15 kilichopo na makazi yake katika wilaya ya Mjini Magharibi, Shehia ya Kianga huko Unguja, anaanza kwa kueleza jinsi alivyoshiriki maonesho hayo ya kuadhimisha miaka 60 ya Muungano ndani ya viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam.
Nachukulia yako vizuri, maana yanatusaidia na tunakwenda nayo pamoja, Kwa sababu sote tumekuwa jamii moja, tumeunganishwa na tumekuwa jamii moja toka enzi hizo mpaka sasa hivi tunaendelea. Tumefaidika si haba biashara zetu zilizokuja nazo, tunafaidika nayo. Tukifika nyumbani tunapata pesa, tushauza biashara zetu, tunafika nyumbani tunatumia kwa bidhaa tunazokuja nazo tunanunua, nyingine zinazobakia tunafaidika na watoto kuwasaidia na wao. TASAF ni muungano uliotuunganisha wanajamii wa Zanzibar na Dar es Salaam. TASAF inatupa mwongozo uliokuwa wa kutuunganisha na sisi wenyewe tukawa vizuri.
Bimosi anaendelea kuonesha umuhimu wa muungano kwa Watanzania kwa pande zote mbili za muungano.
Sijafikiria hayo kama nitapata kuja muongoza na utaniongoza nitakuja bara, na nilikuwa sijawahi kufika kusema kweli, hapo ndio kwanza mara hii ya pili. Na ufurahia sana muungano kwa sababu unatupa mwongozo na mwamko wa kutembeleana kwenda bara, kwenda huku, kwenda huku. Leo tunakwenda Pemba, kesho tunakwenda bara na bidhaa zetu. Pemba nishakwenda mara mbili, hapa bara nishakuja mara mbili. Nashukuru si haba, muungano unatusaidia. TASAF ni imetuokoa na imetujenga kimaisha. Tulikuwa inatupa mwongozo wa kuweza kulipia watoto wetu. Unaona? TASAF inatujenga ndani ya majengo yetu, madaraja, mabarabara, mashule ya kuweza kwa watoto hadi zahanati za hospitali. Imetupa mwongozo wa kuwa sio wananchi, kwa sababu inatujalia kutujenga toka tulikuwa walengwa, sasa hivi tushakuwa wanufaika. Maana tunaweza kufanya kazi zetu tulizo. Imetusaidia kutupa mwongozo wa kutuletea watu, kutusaidia kutufundisha bidhaa kutengeneza. Imetusaidia pesa za kufanya biashara zetu kwenye vikundi imetuletea, na tumeweza kufanya bidhaa toka tulikuwa hatuwezi kufanya, lakini imetuletea watu wa kuweza kutusaidia, ikatuletea pesa tukaweza kununua bidhaa ndogo ndogo na kuunganisha kufanya wenyewe. Wale watu waliotuletea wanatusaidia, wanatufundisha, yani wanatufundisha na sisi wenyewe tunakuwa tunafuatilia tena tunaenda. Toka tulikuwa ndogo ndogo tunafanya ndogo ndogo, sasa hivi tushakuwa tunafanya kubwa.
Bi Mariam Hassani Duwaza naye anatokea Unguja, wilaya ya Kaskazini A katika shehia ya Nungwi. Yeye pia anatueleza jinsi alivyofarijika kuona muungano unavyozidi kuimarika.
Hizi sherehe za Muungano nimezichukulia vizuri tu na nimefarajika na vitu vingi, kwa sababu hapa hapa nilipokuja nimejifunza vitu tele. Nimejifunza kule mambo ya benki, nimejifunza mambo ya wanaita nini pale rushwa, yani nimejifunza kila kitengo. Kwa hiyo nimezichukulia vizuri na nampongeza Mama Samia aweze kuzidi kutunini. Hii kuleta huku bidhaa bara ni mara ya kwanza. Mie mawazo yangu yani, kabla sijanufaika sijafikiria hasa kama tafika huku. Kwanza nilikuwa nafanya biashara nikaona ndo taishia kule kule, lakini kuja TASAF si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika bara, nimeenda Pemba. Salamu zangu mimi namshukuru na naendelee kukamata nini, kukamata gia. Hivi tunasema vipi, kazi iendelee. Ndo nashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar, kazi iendelee.
Katika maonesho hayo kulikuwa na walengwa kutoka kisiwani Pemba waliohudhuria maonesho haya. Bi Raya Suleiman Hamad ambaye ni mlengwa wa TASAF kutoka katika kikundi cha Tushikamane chenye wanachama 27, anaeleza jinsi kikundi chao kilivyoweza kujigawa katika shughuli mbalimbali ili kuimarisha vyanzo vya mapato yao. Shughuli hizo ni pamoja na utengenezaji wa sabuni, mafuta, urinaji wa asali, ulimaji wa mboga mboga pamoja na biashara ya magenge ya vyakula.
Kikundi chetu kinaitwa Tushikamane, kina wanachama 27 wakiwemo wanawake na wanaume. Wengine wanajishughulisha na utengenezaji wa sabuni, wengine mafuta, mafuta ya nazi, mafuta ya kuchua, wengine wanafuga nyuki kwa ajili ya kupata asali, wengine wanalima mboga mboga, wengine na magenge. Mimi natengeneza sabuni, mafuta ya kuchua na peki ya asali, maana wanaokwenda kunini ni wengine, mimi naja kupeki tu asali. Natengeneza na majani ya chai na biriani masala. Maonesho haya ya Muungano yamenifaidisha kwanza kuja kuitangaza biashara, kwa sababu sisi bado ni wajasiriamali wadogo wadogo.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hewani ni kipindi cha makala ya utekelezaji wa shughuli za TASAF, na leo tupo kwenye maonesho ya kuadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Tukiwa bado tupo kwenye viwanja hivi, sasa tunazungumza na Bi Salma Bai Hamis kutoka katika kikundi cha Bora Hazina chenye makazi yake katika shehia ya Mwambe, wilaya ya Mkoani huko Pemba. Wao wanajishughulisha na ususi wa mikeka, utengenezaji wa mapambo, sabuni pamoja na ulimaji wa mboga mboga. Tumuone na kumsikiliza Bi Salma anavyotufafanulia katika banda la TASAF wakati wa maonesho hayo.
Na sisi biashara zetu ni kusuka mikoba, tukashona wenyewe na kushona mikeka, kushona kama vile vipambo, baadaye tuna sabuni na vile vile tunafanya na biashara nyingine, mboga mboga wenyewe tunauza, tunajipatia mafanikio ya kutumia na watoto. Kwa kweli katika maonesho nimejifunza mambo mengi, kwa sababu nikitembea naangalia wenzangu kadiri ya walivyofanya zile biashara zao, na mimi nimezipenda, kwa sababu nimepita sehemu za wenzangu wamefanya kama viatu, wameshona na wameshona mikoba, vile vile nimejifunza na yamenipendeza, na vile vile nimechukua utaalamu nikafanya nyumbani. Muungano naongelea, kwa kweli muungano umefanya vizuri, kwa sababu tunapata kuunganishika. Kama si muungano nafikiria tusingalifika hapa da, ila tumefika kwa ajili ya muungano. Hiyo nashukuru kuunganishika, tukafika hapa tukafanya masuala yetu kwa nafasi. Mama Samia namshukuru sana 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 tena sana, ila namuomba wanawake azidi kutuwezesha, kwa sababu sisi wengine kidogo tuko chini.
Kutoka Tanzania Bara, wanufaika waliwakilishwa na wanakikundi kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke, na tunaanza na kikundi kinachoitwa Jiwezeshe. Hapa Bi Fatma Othmani Mwambachu anaeleza shughuli wanazozifanya katika kikundi chao.
Sisi tunashiriki kutengeneza vifaa kama hivi mnavyoviona hapa, na tuna kuweka akiba, tunajiwekea akiba zetu hapo hapo. Sisi tumewezeshwa na manispaa kupewa mkopo wa bajaji 4 na tumelipa, tumebakiza asilimia kidogo tu. Tunajiwekea akiba kwa malengo ya kuangalia familia. Mtu akiwa hana kitu anakopeshwa pale, anaangalia familia. Kama mimi na wajukuu 4 ambao ni yatima, nikiona nimekwama kidogo, nikienda kwa kiongozi wananisaidia, nasomesha wale watoto. Kwa kweli TASAF imetusaidia sana, na wilaya Temeke manispaa imetuangalia sana, tunashukuru. Kuhusu muungano wetu, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo yetu. Ni kama hivi sasa hivi hatupati tabu tukiwa tuna akiba katika benki na tumefunguliwa akaunti kila mtu tumejiwekea. Kwa maana hiyo kushikamana, viongozi wetu wameshikamana na sisi kutuokoa kwenye ile hali ngumu na kutuwezesha kwamba kutupa maarifa kwamba tujiwekee kidogo kidogo, tukiwa imechelewa ile ruzuku tunakwenda kujichukulia, tunaendeleza watoto kuwasomesha. Katika mshikamano ulioonekana katika hii serikali yetu, Tunapelekwa Morogoro kuangalia wenzetu wanafanya nini, na sisi tukija tunajiongeza tunafanya nini. Na tumekuja hapa tumeona wenzetu wa Unguja wameleta kitu gani. Tukitoka hapa tunakwenda kujiendeleza na sisi tufanye kama vile tulivyo. Kwa kweli mshikamano ni mzuri na serikali yetu inatutazama vizuri.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, Bi Mwanahamisi Shamte Mpeto kutoka mtaa wa Uwazi, kata ya Makangalawe, halmashauri ya manispaa ya Temeke, anaeleza jinsi TASAF ilivyoweza kuwajengea uwezo kwa kuwapa mafunzo ya ujasiriamali na hatimaye kufika hapa walipofika. Huyu hapa Mwanahamisi anatujuza mengi.
Nashukuru TASAF imetuwezesha kutokana na mazingira magumu tuliokuwa tunaishi nayo, lakini mpaka hapa tulipofikia, nashukuru Mama Samia kwa umoja wake na viongozi aliokuwa nao, kwa mshikamano, kututambua sisi watu wa hali ya chini. Tunashukuru mpaka hapa tulipofikia. Wakatuambia tujiunge na vikundi vya vikoba, tunajiwezesha kuweka kile kidogo kidogo ambacho tunachokipata kile tunakiwekeza, na tumekwenda kujisomesha ambako kama hivyo unavyoona tunatengeneza bidhaa hizi ambazo tunazo hapa, tunatengeneza mikoba, tunatengeneza kacha kama hivi, tunatengeneza kila aina ya vitu kwa kutumia mikono yetu wenyewe. Yaani tunashukuru viongozi wa TASAF, tunamshukuru sana na Mama Samia kwa kutufikisha hapa tulipo, kwa kututambua sisi watu wa hali ya chini. Na tunashukuru kwa kile kidogo tunachokipata hakiendi bure, kinafanya kazi ambayo leo hii ukitutaka kata Temeke unatupata wakati wowote na chochote unachokihitaji unakipata kwa kutumia mikono yetu sisi wenyewe. Mimi naongelea maonyesho ni mazuri sana. Yaani maonyesho yako vizuri, tunashukuru na tumetembelewa na wageni mbalimbali, wamepita kwenye banda letu, wameona na wamefurahi. Wamefurahi na vitu ambavyo tunavyovitengeneza kwa kutumia mikono yetu sisi wenyewe. Tunashukuru zile bidhaa ambazo zilizotoka Pemba na Unguja, tunashukuru na tumejifunza vingi. Wenzetu wanashona mikoba, wanashona vikapu, makawa, na sisi pia tumejifunza sana tu, tumejifunza na tunashukuru.
Na kwa maelezo hayo kutoka kwa Mwanahamisi, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha utekelezaji wa shughuli za TASAF kwa siku ya leo, ambapo leo hii tulikuwa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja tukiadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante na kwa heri. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi